Mlangoni, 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 ndiyo asimama mlangoni, anakuja, anakuja, kuja kwake karibu.
Na wengi wanadhani mtu ni Mkristo kwa sababu moja, anawaheshimu wazazi, haui, hazini, haibi, hashuhudii uongo, hatamani. Wanadhani ni Mkristo. Ana tabia nzuri, huyu ni Mkristo. Na wengi wanasema, yani mimi tangu nimempokea Yesu nimeokoka, sasa hivi hata kilabuni siendi, sasa hivi siwezi kuuzini, sasa hivi yani sitaki kabisa. Anafikiri ni Mkristo. Hapana. Amri sita za mwisho, wengi hawavunji amri sita za mwisho kwa sababu moja tu, wengi kwa sababu wanaogopa jamii itawashughulikia, sheria za nchi zitawashughulikia. Na wengi wanadhani ni Wakristo. Hapana, ni waungwana, wala sio Wakristo. Kutokuwa mwizi, kutokuwa mzinzi ni muungwana. Sasa hivi utaona watu wengine wameacha uzinzi. Kwa nini? Anaogopa ukimwi. Sio kwamba anaogopa Mungu aliyekataza usizini, anaogopa ukimwi asije akafa. Wanaogopa kufungwa, wanaogopa kuaibishwa. Kwa hiyo ni waungwana, ni wastaarabu, wanaishi duniani kistaarabu. Na wanadhani watu wana dini. Hawana dini hao watu, ila ni waungwana, ni wastaarabu. Hata mtu asiyesali unakuta na tabia nzuri, hakosani na jamii, anatunza amri sita. Unaziheshimu zote nne za kwanza zilivyo, unaziheshimu kweli. Huna miungu mingine kweli, huna sanamu yoyote. Jina la Mungu unaliheshimu. Hivi siku ya Mungu inayoitwa Sabato unaiheshimu kwa akili zako. Tulia, maana utakapoasi moja wapo, humjui Mungu wala huna dini ya Mungu, ila una dini ya jamii ambayo umeacha uzinzi, umeacha wizi, unaheshimu wazazi, wewe sio mlevi, sio watu wanakusikia wanasema, huyu mtu ameokoka. Ameokoka kwa sababu sio ameokoka, ni mstaarabu, ni muungwana, jamii haifanyii maovu.
Anakuja, anakuja, kuja kwake karibu.
Asante Baba yetu uliye mbinguni, kwa kuwa umekuwa nasi kwa muda wa siku 6. Umetulinda, umetukinga kwa hatari za mwili, kwa hatari za roho, hujapungua. Tunasema asante, jina lako litukuzwe. Masaa matakatifu, Sabato inapoingia, tunaomba ukatupokee tulivyo wachafu, ambavyo hatustahili hata kusimama mbele zako, ukatusamehe dhambi zetu, ili masaa ya matakatifu tukalitukuze jina lako tukiwa katika hali ya usafi. Tunapoendelea na ibada hii, ukawe pamoja nasi, ukabariki kila kinachoendelea sasa na mapenzi yako, katika jina la Kristo Yesu, amen.
Amen. Ni jambo la kumshukuru Mungu wetu tunapojihudhurisha mbele zake kwa ajili ya kusikiliza neno la Mungu. Na wote wasikilizaji wetu wanaotusikiliza kutoka mbali, ninawakaribisha waweze kujisikia wako mbele za Mungu kusikiliza sauti yake. Hebu kila mmoja mahali alipo kwa unyenyekevu aweze kunyenyekea tunapokwenda kuanza somo letu kwa ombi. Basi tuweze kuomba. Mungu wetu na Baba yetu uliye mbinguni, tunakualika ukapate kunena nasi siku huu, tupate kulisikia neno lako kwa uongozi wa Roho wako Mtakatifu na kulielewa katika jina lake Yesu, amen. Mara kadhaa duniani watu wamekuwa na neno ambalo kila mahali linasikika. Wanasema fulani ana tabia mbaya, fulani ana tabia nzuri, mtoto huyu ana tabia mbaya, mtoto huyu ana tabia nzuri. Kwa nini anasemwa mtoto huyu ana tabia nzuri? Ukimtuma hakatai, ukimwagiza jambo lolote, fanya hili au hili usifanye, anasikia.
Lakini mtoto mwenye tabia mbaya, ukimtuma anakataa, ukimwambia acha jambo fulani sio zuri, anaendelea tu. Huyu anajulikana ana tabia mbaya. Kuna watoto wengine na watu wazima unakuta ni mwizi, anadokoa vitu ndani ya nyumba au anabomoa nyumba za watu au anapita dirishani anachukua vitu vya watu. Wakati mwingine unaweza ukakuta mtu anapita barabarani ni kutukana watu, ni mgomvi na yuko tayari kupigana. Basi watu wanasema huyu ana tabia nzuri na huyu ana tabia mbaya. Ni nini ambacho kinaweza kutuambia huyu ana tabia nzuri na huyu ana tabia mbaya? Ni kitu gani kinachotueleza? Liko jambo ambalo wengi hawapendi kulisikia, linalopima tabia ya mtu. Naweza kuweka mfano ambao utakuwa rahisi. Duniani kuna vipimo. Kuna vipimo vya uzito, kuna vipimo vya umbali marefu, kuna vipimo vya joto, kujua huyu mtu joto lake limepanda au limeshuka. Lakini kiko kipimo ambacho watu hawakifahamu. Kuna kipimo cha tabia, kujua hii tabia ni mbaya au ni nzuri. Kwa mfano, kipimo cha uzito kinaitwa mizani. Hata barabarani, barabara kuu za Dar es Salaam, unakuta gari linachepuka kwenda kupima uzito, mizani. Kuna kipimo cha urefu, na wengi wanasema tunapima kwa sentimita, wengine kwa futi, wengine kwa mita. Ndio kipimo chake. Sema nyumba hii ina urefu gani? Ina mita kadhaa. Ina mapana gani? Kiasi kadhaa. Nitengenezee kabati lenye kimo futi kadhaa, upana futi kadhaa. Kiko kipimo. Halikadhalika kujua mtu joto limepanda, kuna kipimo kinaitwa thermometer, clinical thermometer. Wanaenda hospitalini, wanakuweka kwa pani, kinapima joto kwamba huyu mtu ni mgonjwa au ni mzima. Lakini watu hawajajua kipimo cha tabia ya mtu, kujua huyu mtu ni mbaya au ni mwema. Hawajui chenyewe kinakaa wapi. Nimepata kuwauliza watu wengi, ukiwauliza hivi utajuaje mtu huyu ni mbaya, kipimo chake ni nini? Sasa leo tunakwenda kuona kipimo cha tabia, kwamba huyu mtu ni mbaya au huyu mtu ni mwema. Kitabu cha Mhubiri sura ya 12, Mhubiri 12 sura ya 12, tutaangalia lile fungu la 13 na la 14.
Hii ndiyo jumla ya maneno yote yamekwisha sikiwa. Mche Mungu nawe uzishike amri zake, maana kwa jumla ndiyo impasayo mtu. Kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi, pamoja na kila neno la siri, likiwa jema au likiwa baya.
Likiwa jema au likiwa baya. Eti hii ndiyo jumla ya maneno yote yamekwisha sikiwa. Mche Mungu nawe zishike amri zake, maana Mungu ataleta hukumuni kila neno, kila tendo, kila wazo, kila kusudi litapimwa kwamba lilikuwa jema au lilikuwa baya. Linapimwa na amri za Mungu. Kwa hiyo kipimo cha tabia ni amri za Mungu. Kujua huyu mtu ana tabia mbaya, anapoferi kwenda sawa na tabia za Mungu, hapo ndio tunajua huyu mtu ana tabia mbaya. Kwa mfano, unasema huyu mtu ni mbaya sana, ni mwizi, kaa naye kwa tahadhari, ni mwizi huyu. Huyu mtu ni mkorofi, mbaya sana, kwa sababu ukorofi ni uuaji. Huyu mtu angalia, ni mwongo sana, usimsikilize maneno yake, mbaya sana huyu. Unaweza ukafikiri maneno anayosema ni kweli, ni mbaya sana huyu, ni mwongo. Kwa hiyo kipimo cha tabia Hakipimwi kwa uzito, kwa urefu, hakipimwi kwa kipima joto. Chenyewe amri 10 ndizo zinazopima huyu mtu ni mwema au huyu mtu ni mbaya. Amri 10 ndiyo tabia ya Mungu. Ukitaka kujua Mungu ni mwema au ni mbaya, kipimo chake ni amri 10, ndiyo tabia yake. Sasa tunakwenda kuangalia tabia ya Mungu ndani ya amri 10. Tutafungua Kutoka 20, tutasoma fungu la kwanza mpaka la 17. Toka 20 fungu la kwanza mpaka la 17.
Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ndimi Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu. Nawapatiliza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao, nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hatamhesabia kuwa hana hatia mtu alitajaye jina lake bure. Ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa. Waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Usiue, usizini, usiibe, usimshuhudie jirani yako uongo. Usitamani nyumba ya jirani yako, usimtamani mke wa jirani yako, wala mtumwa wake, wala mjakazi wake, wala ng'ombe wake, wala punda wake, wala chochote alichonacho jirani yako.
Amen. Tabia ya Mungu iko hapo. Mungu hataki uwe una mtumaini Mungu mwingine zaidi yake. Ni Mungu yupi huyu? Mungu aliyewatoa Waisraeli katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Huyo ndiye tabia yake, hataki kuwa na Mungu mwingine kando yake. Mungu alijitambulisha, mimi ndimi Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri. Ni Mungu yupi hataki watu wawe na miungu mingine? Mungu aliyewatoa Waisraeli katika nchi ya utumwa, nchi ya Misri. Huyo Mungu anasema hataki mtu mwanadamu awe na Mungu mwingine kando yake. Hataki. Tabia yake. Tabia yake Mungu huyu hataki kuona mtu anachonga sanamu alafu anaenda anaisujudia, alafu anaitumikia. Anasema ana wivu. Anawapatiliza wana maovu ya baba zao. Yaani anawaadhibu maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne, yani cha babu zao na nyanya zao, wale waliowazaa wale mpaka cha nne. Wote ambao wanafanya sanamu ni chukizo, kwa sababu wanamfananisha Mungu na vinyago walivyovichonga. Ni kosa. Mungu huyu hataki jina lake litajwe hovyo hovyo, ndio tabia yake, hataki. Tabia yake Mungu hataki siku aliyoibariki na kuitakasa na kupumzika ifanyiwe kazi yoyote, hataki. Ndio tabia yake. Mungu huyu hataki watoto wawadharau na kuwapuuza na kutowaheshimu wazazi wao, hataki. Huyu Mungu aliyewatoa Waisraeli katika nchi ya Misri. Mungu huyu hataki wauaji, hataki. Wauaji tutawaona baadaye ni wamekaa katika sura gani. Mungu huyu hataki wazinzi, hataki. Mungu huyu hataki wezi, hataki. Mungu huyu hataki waongo. Mungu huyu hataki, ni tabia yake. Mungu huyu hataki watu wenye tamaa.
Wanatamani vitu vya watu, nyumba za watu, wanatamani wake za watu, wanatamani watoto wa watu. Hataki. Ndio tabia yake. Kwa hiyo ukitaka kujua tabia ya Mungu inapimwa na amri 10. Hivyo vyote ambavyo vimetaja havitaki, ndio tabia yake. Na hapa duniani mtu akienda tofauti na amri hizi tunasema ana tabia mbaya, maana ameenda tofauti na kipimo cha tabia ya Mungu, havifanani tabia yake na ya Mungu, tunasema ameenda tofauti. Sasa tunakwenda kuangalia kitu fulani. Siku hizi zetu nimekutana na watu wengi wanasema hivi, Mungu sasa hivi hashughuliki na amri 10, anashughulika na neema. Basi hebu tuangalie Yesu anasemaje kuhusu amri 10. Marko 12 fungu la 28 mpaka 31.
Na mmojawapo wa waandishi akafika, akawasikia wakisemezana naye, akatambua ya kuwa amewajibu vema, akamuuliza, katika amri zote ni ipi iliyo ya kwanza? 29. Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia Israeli, Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja. Nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Na ya pili ndiyo hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Hakuna amri nyingine iliyo kuu kuliko hizi.
Ulimwengu wa Kikristo leo haupendi kusikiliza neno amri 10, haupendi, hautaki kabisa. Unapenda kusikiliza amri mbili za upendo, kumpenda Mungu, kumpenda jirani yako. Lakini usianze kuniorodheshea amri 10. Hawapendi. Na kizazi hiki hakitaki kusikia neno amri, hakipendi. Hakitaki kusikia neno sheria, hakipendi. Na wanampenda Yesu kwamba hakutaja amri 10. Wanasema alisema pende Bwana Mungu wako moja, kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili zako zote, kwa nguvu zako zote. Inatosha. Mambo ya kusema sijui usijifanyie sanamu ya kuchonga, usiwe na miungu mingine, hayo mnaleta mambo ambayo hata Yesu hakuyasema. Uwe na makini sana katika kumuelewa Yesu. Uwe na umakini usio wa kawaida. Yesu alikuwa na maana gani? Alafu aliposema mpende jirani yako kama nafsi yako, Yesu alikuwa na maana gani? Warumi 13. Warumi 13 utaanza lile fungu la 8, sorry, fungu la 9 na la 10.
Imeandikwa, maana kule kusema usizini, usiue, usiibe, usitamani, na ikiwapo amri nyingine yoyote, inajumlishwa katika neno hili ya kwamba mpende jirani yako kama nafsi yako. 10. Pendo halimfanyii jirani neno baya, basi pendo ndiyo utimilifu wa sheria.
Kumbe Yesu aliposema upendo, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote, alafu mpende jirani yako kama nafsi yako. Paulo anafafanua kwa uongozi wa Roho Mtakatifu maneno ya Yesu kwamba kule kusema usiue, usiibe, usizini, na ikiwepo amri nyingine yoyote imejumulishwa katika neno moja, nalo ni hili, mpende jirani yako kama nafsi yako. Sasa ngoja tuje. Kwa mfano, hivi nikikuibia mali nakupenda? Hivi nikizini na mtoto wako nakupenda? Ha. Nikizini na mke wako nakupenda? Ha. Kwa hiyo sikupendi. Hivi nikikutukana nakupenda? Ha. Sikupendi. Aha. Anasema pendo halimfanyii jirani neno baya. Aliposema mpendo jirani yako kama nafsi yako, kwa maana hiyo tabia ya kuwafanyia watu wizi, uongo, uuaji, uzinzi ni tabia mbaya. Ndio maana anasema pendo halimfanyii neno baya jirani yake, haliwezi kufanya hivyo. Kwa hiyo kipimo cha upendo ni amri zile 10. Sasa tunarudi, amri zile 10 zimegawanywa mafungu mawili. Ndio maana Yesu alisema ya kwanza ndio hii, mpende jirani yako kama nafsi yako.
Ya kwanza ndio hii, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Akasema hii ndio ya kwanza. Akasema ya pili, pende jirani yako kama nafsi yako. Sasa tunataka tuangalie, je, aliposema mpende jirani yako kama nafsi yako ni amri ya pili. Kumbe katika zile amri 10 zimegawanywa mara mbili. Moja inahusu upendo kwa Mungu, mbili inahusu upendo kwa binadamu. Sasa tutaanza na ya binadamu. Imeshatafsiriwa tayari, maana kule kusema usiue, usizini, usiibe na ikiwepo amri nyingine yoyote imejumuishwa katika neno hili, mpende jirani yako kama nafsi yako. Sasa tunakuja duniani mpaka dakika hii, ukisikia mtu huyu ni mbaya, ni mbaya kwa sababu anawadhuru wanadamu. Hawasemi ni mbaya kwa sababu amemdhuru Mungu, kwa sababu anawadhuru wanadamu. Kwa mfano, mtu amempiga baba yake au amemtukana matusi na watu wanasikia, anamtukana, anamrukia, anampiga kichwa, baba anaanguka chini, mama anampiga ngwara, anaanguka chini. Wanasema ila mtoto huyu ni mbaya. Kwa hiyo jirani yako wa kwanza ni baba na mama aliye ndani ya nyumba yako, ndiye jirani wako wa kwanza. Ndiyo ikaanza upendo kwa jirani, inaanzia kwa wazazi. Pende jirani yako kama nafsi yako. Angalia ya pili, usiue. Ile ni ya sita, lakini kwa upendo wa jirani ni ya pili, usiue. Watu wanajiuliza, mbona mimi sijawahi kuua? Matusi ni kuua. Mungu anaposema usiue, usimuue jirani yako wala mwenyewe usijiue. Kuvuta sigara ni uuaji, unaua mwili wa Mungu. Kunywa pombe ni uuaji. Uasherati ni uuaji. Kwa hiyo mtu anaweza akajikuta anakunywa, anavuta madawa ya kulevya, anasema mimi sijawahi kuua mtu, mimi najivutia madawa yangu na nyamaza kimya, halafu sijapiga mtu. Ni muuaji, unaua mwili ambao umeumbwa na Mungu, ni muuaji. Kwa hiyo umeangukia katika usiue. Angalia ya tatu katika zile za mwisho, usiibe, usizini. Usizini inajumuisha mambo mengi. Yesu alisema hata kumtazama mwanamke kwa kumtamani umezini naye. Mambo ya uzinzi yanaweza kufafanua kwa upana mkubwa sana kuliko tunavyoweza kuelewa. Unapovaa mavazi yanayoonyesha maungo yako wazi, mavazi yasiyositiri mwili, wewe ni mzinzi, unawasababisha watu wakutamani, alafu wazini na wewe. Kwa hiyo unazini na wale wanaokutamani. Angalia amri nyingine ile nyingine inayosema usiibe. Kuiba kuko kwa namna nyingi. Kuna kuiba vitu vinavyoonekana, kuna kuiba vyeti, mtu anaenda kufanyia kazi cheti cha mtu. Kuna kuiba maksi, unahamisha maksi ya mtu yanakuja kwenye jina lako. Kuna kuibia majibu ya mtihani, ni wizi, unaiba akili za mtu. Kuna kuiba kwa utapeli, unasema fulani amenituma nije nichukue hela yake, kumbe we ni muongo, ulisikia tu kwamba fulani ananidai, anadaiwa, kwa hiyo sasa nitumie jina lake nikachukue pesa zake. Utapeli wote ni wizi. Kubomoa nyumba ni wizi, kupita dirishani ni wizi, kuchukua kwa ndoana ni wizi, na kuchukua sifa ya mtu, kumdhalilisha mtu kwa kumsema vibaya, unaiba sifa zake, watu wanaanza kumdharau, umeiba heshima yake. Na kuna kuiba watu maofisini, wanaandika uongo, anaomba tiketi kwa mabasi, anasema nilisafiri, nilienda mahali fulani, anaiba, anachukua tiketi, anachanganya na marisiti ya guest house, anawalipa wale hela kidogo, anamwandikia amelala pale siku tatu, na chumba badala ya cha 7,000 anasema nilale cha 15, anakusanya makaratasi anaenda kudai hela. Ni mwizi.
Anasema sijabomoa chochote, ni mwizi. Anaendelea anasema usimshuhudie jirani yako uongo. Wengi wanapenda kuchafua majina ya watu. Fulani amenifanyia hivi, amenifanyia hivi, amenifanyia hivi. Fulani ana tabia hii mbaya mbaya, hii na hii na hii na hii. Anashuhudia uongo ili tu akubalike mahali alipo. Usishuhudie uongo. Mwisho, usitamani. Usitamani chochote alicho nacho jirani yako, kama ni nyumba, ni gari yake, ni pikipiki yake, ni watoto wake, ni mke wake, usiwatamani. Sasa tunakuja kuangalia kitu ambacho hawajawahi watu kufikiria. Leo dini zilizoko duniani zinahubiri amri sita tu, hazihubiri amri zingine. Mtu ukisikia mtu ni mbaya sana, aidha ni mwizi au ni mwongo au ni mzinzi au ni muuaji au ana tamaa mbaya, huyo watu wanasema ni mbaya sana. Mtu anayepiga wazazi wake anatukana, wanamwambia fanya hivi, anakataa, wanasema huyu ni mbaya, tabia yake ni mbaya, ni chafu. Na makosa yanayoangukia hizi amri sita za mwisho, kuna adhabu hapa hapa duniani. Ukimpiga mzazi unakamatwa, unapelekwa kituo cha polisi. Ukiua unakamatwa kituo cha polisi, hatimaye mahakamani, hatimaye kufungwa, hatimaye kunyongwa. Ukiiba unavikwa tairi, unakamatwa, unapigwa mawe, unauawa. Ukizini watu wakikukamata, huyo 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 huyo, umeshikwa ugoni, utalipwa au utapigwa. Na kesi zote zinazohusu amri sita, serikali za dunia zina adhabu zake. Vifungu vya sheria viko mahakamani kuhusu mtu aliyekosea amri sita. Na hizo amri sita kwa nini zinalindwa? Zinalinda masilahi ya binadamu wanaoonekana. Na wengi wanadhani mtu ni Mkristo kwa sababu moja, anawaheshimu wazazi, haui, hazini, haibi, hashuhudii uongo, hatamani. Wanadhani ni Mkristo, ana tabia nzuri, huyu ni Mkristo. Na wengi wanasema, yani mimi tangu nimempokea Yesu nimeokoka, sasa hivi hata kilabuni siendi, sasa hivi siwezi kuuzini, sasa hivi yani sitaki kabisa. Anafikiri ni Mkristo. Hapana. Amri sita za mwisho, wengi hawavunji amri sita za mwisho kwa sababu moja tu, wengi kwa sababu wanaogopa jamii itawashughulikia, sheria za nchi zitawashughulikia. Na wengi wanadhani ni Wakristo. Hapana, ni waungwana, wala sio Wakristo. Kutokuwa mwizi, kutokuwa mzinzi ni muungwana. Sasa hivi utaona watu wengine wameacha uzinzi. Kwa nini? Anaogopa ukimwi. Sio kwamba anaogopa Mungu aliyekataza usizini, anaogopa ukimwi asije akafa, anaogopa magonjwa ya zinaa. Kwa hiyo sio kwamba anamheshimu Mungu aliyekataza uzinzi, hapana. Wengi sio wezi. Jamii itawakamata, itawafunga, na ikisha wafunga watapata aibu, watapata aibu. Na wengi wanadhani kwamba kwa sababu wanamheshimu Mungu ndio maana hawafanyi hayo. Hapana, wanaogopa kipigo, wanaogopa kufungwa, wanaogopa kuaibishwa. Kwa hiyo ni waungwana, ni wastaarabu, wanaishi duniani kistaarabu, na wanadhani watu wana dini. Hawana dini hao watu, ila ni waungwana, ni wastaarabu. Hata mtu asiyesali unakuta na tabia nzuri, hakosani na jamii, anatunza amri sita. Sasa usikilize kwa makini. Mbao mbili za Mungu zilizoandikwa amri 10. Kwanza soma katika Torati sura ya 10, tujue kwamba zile amri 10 ziliandikwa kwenye mbao mbili za mawe. Torati sura ya 10 fungu la 5.
Imeandikwa, basi nikageuka nikashuka kutoka mlimani, nikazitia mbao ndani ya sanduku nililofanya, nazo zimo humo kama alivyoniamuru Bwana.
Tafadhali anzia fungu la Fungu hili hapa la 3
Basi nikafanya sanduku la mti wa mshita, nikachonga mbao mbili za mawe mfano wa zile za kwanza, nikakwea mle mlimani na zile mbao mbili mkononi mwangu.
inatosha. Kwa hiyo mbao za amri za Mungu zilikuwa mbili. Moja iliandikwa amri 4, mbao ya pili iliandikwa amri 6. Amri 4 zilihusiana na Mungu peke yake. Ndio maana angalia Yesu aliposema, sikiza e Israeli, Mungu wetu ni Mungu mmoja, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote. Alitaja mambo manne kuhusu amri, kuhusu mbao ya kwanza iliyoandikwa amri 4 za kwanza. Sasa ngoja tuangalie uone jinsi Yesu alivyokuwa na wajibu watu. Amri ya kwanza inasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Yesu aliposema usiwe na miungu mingine ila mimi, ni sawa na alivyosema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Maana yake ukimpenda Mungu kwa moyo wote, huwezi kuwa na Mungu mwingine, huwezi na kuwa na kizimba, huwezi kuweka kamungu kanakovuta hela kwenye duka lako. Huwezi kuwa na kizimba kinachovuta hela kwenye biashara yako yoyote ya sokoni ya wapi. Huwezi kuwa na kadawa, maana Mungu ndiye anayekutajirisha. Kwa hiyo huwezi ukatumia kamungu kengine kakusaidie. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Kwa hiyo ukimpenda Bwana Mungu kwa moyo wote, hutaenda kupata msaada kwingine. Usiwe na Mungu mwingine ila mimi. Huwezi kusikiliza mafundisho mengine ya imani nje ya kitabu cha Mungu, maana ukisikiliza mengine tayari umehamia kwa Mungu mwingine. Huwezi kuwa na imani iliyo tofauti na Biblia, kwa sababu maneno ya Mungu, Mungu ananena kupitia Biblia. Sasa kama Biblia wewe unaamini ni maneno ya Mungu, huwezi kusikiliza maneno yaliyo nje na Biblia. Hapo tayari utakuwa una Mungu mwingine anayekufundisha nje ya Biblia. Mungu hawezi kushirikishwa katika mambo ya imani unapochukua mafundisho yasiyo ya kwake, hashirikiani na, tayari umejitenga. Ndio maana Mungu anasema ana wivu. Tunakuja amri ya pili, usijifanyie sanamu ya kuchonga. Mungu alisema, Yesu alisema umpende na kwa roho yako yote. Ukienda katika Yohana sura ya 4 fungu la 24, kwa nini Yesu alisema mpende Bwana Mungu wako kwa roho yako yote? 4:24.
Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Ibada inafanyika rohoni. Mungu ni roho na ibada inafanyika ndani ya roho ya mtu. Na anasema wale wanaomwabudu wanapaswa kumwabudu katika roho na kweli. Unapoiweka sanamu mahali, ukaisimamisha sanamu na kwenda kuitolea ibada na kuitumikia na kuiheshimu, unaiabudu hiyo, tayari roho yako imeathirika, haijamwabudu Mungu, imeenda kuabudu kitu kinachoonekana. Tayari ni kosa la pili. Ndio maana alisema huyu Mungu ambaye hataki uwe na Mungu mwingine, umpende peke yake, umsikilize peke yake, umheshimu peke yake, umtii peke yake. Usisimamishe sanamu ili kuiabudu wakati unaye Mungu ambaye hataki Mungu mwingine. Kwa hiyo hii sanamu inasimama badala ya Mungu. Kwa hiyo Yesu aliposema na kwa roho yako yote, alihusu ibada. Ibada isielekee kwa kitu chochote. Wengine sanamu zao ni pesa, wengine miungu yao ni tumbo. Tumbo likidai hajali kwamba Mungu anakataza, ni kuweka vyote ndani ya tumbo. Wengine radha ya mdomoni, Mungu wao ni radha ya mdomoni. Anasema hiki hakinogi, hata kama ni chema hakinogi, inakuwa ni sanamu lake. Mungu amekataza sanamu. Twende katika akili. Yesu aliposema mpende Bwana Mungu wako kwa akili zako zote, mtu ambaye ana akili timamu hawezi kulitaja jina la baba yake, hawezi kumuita baba yake.
Hebu fikiria baba yako anaitwa
Nijapopita katika shida, tabu nyingi na
kwa mfano baba yako anaitwa Abisalomu. Huwezi na akili zako wewe ukamuita jina lake Abisalomu. Mzee Abisalomu, mimi nakuita bwana, mbona uitiki? Umekosa adabu. Umekosa adabu na umechanganyikiwa. Na watu watajua huyu mtoto amechanganyikiwa, akili haziko sawa. Mbona anamuita baba yake kwa jina lake? Kwa hiyo aliposema kwa akili zako zote, maana akili itambue heshima ya jina la Mungu. Huwezi ukaliita jina la Mungu kama una akili timamu. Huwezi ukalitaja jina lake hovyo hovyo, hapana. Kwa hiyo aliposema umpende Bwana Mungu kwa akili zako zote, alihitaji amri ya tatu inayosema uliheshimu jina lake, usilitaje bure jina la Mungu wako. Kwa hiyo akili zikiwa timamu, jina la Mungu unalitaja kwa uhofu. Ni mpaka uulizwe, ni mtoto wa nani? Mimi ni mtoto wa Abisalomu. Abisalomu wa wapi? Wa pale Kilima Hewa. Aha, ndipo nalitaja. Lakini huwezi ukasema, hey, Abisalomu mimi jana ameniambia sijui nifanye hivi, mimi Abisalomu amenituma niende kama. Huna adabu, unasema baba amenituma, baba ameniambia hivi. Ndivyo lilivyo na jina la Mungu. Mtu ambaye hana akili timamu, jina la Mungu linatajwa hovyo hovyo. Kwa hiyo Yesu aliposema na kwa akili zako zote, alitaja usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Yesu aliposema na kwa nguvu zako zote, alitaja amri ya nne. Amri ya nne inasema ikumbuke siku ya Sabato itakase, siku sitafanya kazi, utende mambo yako yote. Lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku ya saba. Siku hiyo usifanye kazi yoyote. Tayari amegusa nguvu. Nguvu zako zisifanye kazi yoyote katika siku ya saba. Kwa hiyo aliposema umpende Bwana Mungu wako mara ya nne akasema kwa nguvu zako zote, nguvu zitawaliwe na Mungu. Mungu amekataza kutumia nguvu zako kufanya kazi siku ya Sabato. Amekataza. Na mtu ambaye anamtii Mungu hawezi kuwa na Mungu mwingine anayemwambia fanya kazi. Huyu anasema usifanye kazi. Ukiwa na Mungu huyu huyu mmoja anasema usiwe na Mungu mwingine, lazima siku ya Sabato hutafanya kazi. Lakini ukiwa na Mungu mwingine, hata siku yake ya saba utafanya, maana Mungu mwingine anasema fanya. Sasa itaonekana unayemtii ni nani. Tayari una Mungu mwingine aliye kinyume na Mungu aliyewatoa Waisraeli katika nchi ya Misri, ambaye amesema usifanye kazi siku ya Sabato. Kwa hiyo ile amri inakuja kwa kumpenda Mungu kwa nguvu zako zote. Anasema siku sitafanya kazi. Huyo ni Mungu. Mungu hataki wazembe, hataki watu wazururaji, omba omba. Miguu anayo, mikono anayo, macho anayo, anaweza katembea akafanya kazi. Lakini ni omba omba, nisaidie, nisaidie, mimi sina hela. Hata naulizwa kusaidia jamii hataki, kusaidia kanisa hataki. Anasema mimi masikini, mikono anayo. Ndio maana Mungu alisema siku sitafanya kazi, tenda mambo yako yote, tumia nguvu kumheshimu Mungu ambaye amekupa mikono, ufanyie kazi mikono yako, ufanyie kazi miguu yako, akili yako ifanye kazi kwa muda wa siku sita. Lakini siku ya saba ni pumziko, usifanye kazi yoyote. Huyu ni Mungu aliyewatoa Waisraeli katika nchi ya Misri, ndiye mwenye maagizo hayo, ndiye mwenye maagizo haya manne ambayo Yesu alisema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa akili zako zote, kwa nguvu zako zote. Maana yake alisema usiwe na miungu mingine, usijifanyie sanamu ya kuchonga, usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Ikumbuke siku ya Sabato itakase. Anasema siku sitafanya kazi tena mambo yako yote umeruhusiwa, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wala mgeni aliyekutembelea ndani ya nyumba yako asifanye kazi. Kwa nini? Unamheshimu Mungu aliyewatoa Waisraeli katika nchi ya Misri, na amejitambulisha katika amri hii. Maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Ni Mungu gani anayekataza watu wasifanye kazi siku ya Sabato? Mungu aliyefanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo mbinguni na duniani, vyote vilivyomo humo, aliyefanya ndiye anayetangaza siku ya Sabato usifanye kazi yoyote. Sasa kama una Mungu mwingine, wewe siku ya Sabato unafanya kazi, si una Mungu mwingine? Nguvu zako hazimheshimu Mungu.
Kama una Mungu mwingine, akili zako haziwezi kumheshimu Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Utamdharau tu. Kama una Mungu mwingine, utatengeneza masanamu. Na utasema kwani hii ni sanamu? Hii naiheshimu tu, ni mfano wa Mungu. Ulimuona Mungu? Ulimuona Mungu? Kitendo cha kutengeneza sanamu inayomfananisha Mungu ni kumdharau. Ni sawa na mtoto ambaye anatengeneza mdoli, alafu anasema baba yangu anafanana hivi. Shikamoo baba yangu. Maana yake anaheshimu ule mdoli kwamba ndiye baba yake. Sasa upite pale unamuuliza, ni unafanya nini hapa? Huyu ndio baba yangu. Ni baba yako huyu? Una akili sawa sawa? Namfananisha. Kwa hiyo mimi niko kama hivi. Umemtukana. Ni matusi makubwa ya nguoni. Unaweza kumfananisha Mungu na kitu ulichokitengeneza. Ni dharau. Na kwa nini Mungu amekataza? Kitendo cha kuona sanamu inavyofananishwa na Mungu ni kitendo cha kumdhalilisha Mungu. Mungu alisema jambo moja katika kitabu cha Torati sura ya 4 anzia fungu la 10 soma mpaka 16.
Imeandikwa, siku ile uliosimama mbele za Bwana wako huko Horebu, Bwana aliponiambia, nikusanyieni watu hawa, nami nitawasikilizisha maneno yangu, ili wajifunze kunicha mimi siku zote watakazoishi duniani, wapate na kuwafundisha watoto wao. Mkakaribia mkasimama chini ya ule mlima, mlima ukawaka moto mpaka kati ya mbinguni, kwa giza na mawingu na giza kuu. Bwana akasema nanyi kutoka kati ya moto, mkasikia sauti ya maneno, lakini hamkuona umbo lolote, sauti tu.
Mungu anasema hamkuona umbo lolote. Endelea.
Akawahubiri agano lake alilowaamuru kulitenda, yaani zile amri 10, akaziandika juu ya mbao mbili za mawe. Bwana akaniamuru wakati ule niwafundishe maagizo na hukumu, mpate kuzitenda katika nchi ile mtakayoivukia ili kuimiliki.
Endelea.
Jihadharini nafsi zenu basi, maana hamkuona umbo la namna yoyote siku ile Bwana aliyosema nanyi kutoka kati ya moto. Msije mkajiharibu nafsi zenu, mkajifanyia sanamu ya kuchonga, mfano wa sura yoyote, mfano wa mwanamume au mwanamke, mfano wa mnyama yeyote aliye duniani, au mfano wa ndege yeyote arukaye mbinguni, au mfano wa kitu chochote kitambaacho juu ya ardhi, au mfano wa samaki yeyote aliye majini chini ya nchi.
Inatosha. Mungu ametangaza, hamujawahi kuona sura yangu, hamujawahi kuona ninafananeje. Usije ukatengeneza kinyago chochote kinachomfananisha Mungu, usije ukajaribu. Leo watu wanajaribu kuigiza picha, wanapiga picha, wanasema huyu ni Yesu. Rafiki zangu, usije ukafikiri Yesu anafanana na zile picha unazoziona watu wanaziuza. Yesu hafanani vile. Hakuna aliyemuona Yesu kipindi kile akampiga picha, hakuna. Wala hakuna mchoro uliochorwa unaomwakilisha Yesu, hakuna. Kitendo cha kuonyesha sanamu inayomfananisha Yesu ni kumdhalilisha Yesu. Ile sanamu mtu akaiheshimu. Ni afadhali mtu akapiga picha tu akafundishia kwamba labda Yesu alikuwa anafaa, lakini usisimamishe watu wakaiheshimu, hapana. Maana Yesu hafanani vile. Kwa hiyo hata Baba yetu aliye mbinguni anasema hamkuona umbo lolote, mlisikia sauti tu. Kwa hiyo jihadharini, msije mkatengeneza sanamu mfano wa mwanamume au mfano wa mwanamke au mfano wa mnyama yeyote au mfano wa samaki, ndege yeyote. Usije ukajaribu ukasema labda Mungu anafanana. Ni kosa, ni kumdhalilisha Mungu. Kwa hiyo zile amri nne usikilize sasa, kwa nini watu wanajiita Wakristo lakini hawakubali kuziheshimu amri nne? Usikilize sababu. Hivi mtu akiwa na Mungu mwingine, mwahi kusikia amekamatwa, amepelekwa polisi? Mwahi kusikia? Hakuna mtu anayemkamata eti nimemkuta anaabudu panya, anaabudu paka, nimemkuta amesimama mbele ya ng'ombe amepiga magoti anaabudu ng'ombe, anasema Mungu wangu, Mungu wangu, kwa hiyo nimemleta kituoni. Yaani askari watakushangaa. Kwanza wataona umemdhalilisha mtu wa watu, alafu na wapotezea muda, utatandikwa wewe mwenyewe pale kituoni. Una akili, huna akili? Inakuhusu nini kama naabudu ng'ombe? Amri ya kwanza ya Mungu haina ulinzi katika serikali za dunia.
Mtu ana uhuru wa kuabudu chochote. Hata nchi yetu ya Tanzania inasema mtu ana uhuru wa kuamini dini yoyote mradi avunje nini? Sheria. Sasa ukimuuliza avunje sheria ipi? Maana sheria ya Mungu ndiyo inayofuata, inayosema usiue, usizini, waheshimu baba yako na mama yako. Hizo ndio sheria. Lakini ile ya kwanza inayosema usiwe na miungu mingine, serikali za dunia haizihesabu kwamba ni sheria ya Mungu, hazihesabu. Na ndio maana watu wanavunja amri ya kwanza, wana miungu mingine. Wengine wana mahirizi, wengine wanafanya biashara kwa madawa, miungu inawavutia hela, mashetani yanawavutia hela, ni miungu mingine. Lakini mwahi kuona serikali inawamleta mtu kituoni na kusema wewe unavuta hela za watu pale, biashara yako inakwenda sana, utueleze Mungu uliyemweka pale. Yaani, polisi haina kazi ya namna hiyo. Kwanza akisikiwa mkuu wa kituo anahojiana na watu wa namna hiyo, kazi ameiacha. Maana sheria ya nchi haihusiki na watu wanaoabudu miungu mingine. Kwa hiyo serikali za dunia hazina Mungu. Ndio maana hii amri inasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Hazijailinda hiyo sheria kuwakamata wote wasiomwabudu Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Sheria za duniani haziwahusu, hazifungamani na Mungu, hazina Mungu. Sheria za duniani hazina Mungu. Usikilize. Amri ya pili inasema usijifanyie sanamu ya kuchonga. Hebu fikiria ukute mtu amepiga magoti mbele ya sanamu. Unamuuliza hii sanamu ni ya nini? Ni ya Yesu Kristo. Yesu Kristo yuko hivi? Twende. Mnamfunga mikono, twende. Ngumi, teke, twende. Jamani, kuna anayeabudu sanamu hapa, nisaidieni. Hapo anakijiwa anakuja. Unafanya nini hapa? Sanamu, twende kituoni. Huko anakula bakora mgongoni. Mufike pale kituoni alafu mseme tumemleta huyu anaabudu sanamu. Yaani polisi nyinyi ndio mtarundikwa ndani. Serikali za dunia hazilindi amri nne za kwanza, hazimpendi Mungu. Maana Yesu alisema ya kwanza, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote. Serikali za dunia hazina habari na Mungu, hazina dini. Sasa sikiliza. Hivi mwahi kuona polisi wanashughulikia mtu amelitaja jina la Mungu pale sokoni? Tena sehemu kama hii huwa nasikia kila wakati haki ya, yaani chochote katika mji huu niliokaa hapa Ludewa, katika mji unaopenda kusema haki ya, tangu nimezaliwa ni mji wa Ludewa. Karibu kila sentensi inaenda haki ya, haki ya. Nimeshangaa sana. Kwa nini huku wamezoea chochote anachoongea haki ya, haki ya Mungu? Nimeshangaa. Imo katika unenaji wa lugha iliyoko hapa. Nimejiuliza sana, kuna shida gani hapa? Mbona jina la Mungu linatajwa hovyo hovyo? Yaani wanaongea tu kama ni kitu cha kawaida, kama ninavyosema nyanya, bisikuti, wanaongea tu. Ninajiuliza hiki ni kitu gani? Lakini hawa watu ukiwakamata ukafunga pingu, peleka kituoni, hawa nimewakuta wanataja jina la Mungu. Wewe mwenyewe ndio utarundikwa kituoni. Kwanza nawapotezea watu shughuli zao, unakuja kuwaleta hapa. Wamekosa nini? Nimekuta wanataja jina la Mungu. Utakula makofi na bakora. Serikali haina habari na Mungu huyo. Usikilize amri ya nne. Ikumbuke siku ya Sabato itakase, siku sitafanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako. Serikali za dunia hazina habari juu ya Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Maana amri ya Sabato inasema, maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa. Ikumbuke hiyo siku, maana Bwana Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Serikali za dunia hazina dini. Kwa hiyo siku ya Sabato inapangiwa kazi kuonyesha hazina dini na Mungu wala hazina habari. Ukisema serikali za dunia zina dini, zina dini ya kulindana, maana ukiua unapunguza raia, ukiwaibia unawafilisi raia, ukiwatukana wazazi wakakasirika unawaudhi raia. Lakini Mungu hazina habari naye. Na wengi wanadai ni Wakristo kwa sababu ameacha wizi, ameacha uzinzi. Sio kwamba na dini, anaogopa jamii, wala hana dini. Ukitaka kujua mtu huyu ni mtu wa Mungu, ana dini, mpime zile za kwanza. Utamwangalia mtu huyu anamcha Mungu kwa zile za kwanza. Na ukitaka kujua huyu mtu ana imani, imani ni kitu kisichoonekana, ndio imani. Kinachoonekana sio imani. Hatuendi kwa kuona na kutazama, hapana.
Tunakwenda kwa vitu visivyoonekana. Imani ni kitu kisichoonekana. Mungu haonekani, ndiyo maana kumheshimu ni kazi. Amri za zile nne za kwanza ndio zinazohusu upendo wa Mungu na haziheshimiwi. Kwa hiyo dini yoyote inayopuuza amri moja wapo katika hizi nne, hiyo dini sio ya Mungu. Kwa namna gani? Kwa sababu Mungu hawezi kudharauliwa jina lake, hawezi kudharauliwa akafananishwa na sanamu, hawezi kudharauliwa akatengenezewa Mungu mwingine pembeni, hawezi kudharauliwa katika siku aliyoibariki na kuitakasa. Ukidharau moja wapo, Mungu anahesabu umedharau zote, na hakujui kwamba wewe unamjua Mungu. Kwa hiyo kaa na akili zako, tulie. Hivi katika zile amri 10 unaziheshimu zote nne za kwanza zilivyo? Unaziheshimu kweli? Huna miungu mingine kweli? Huna sanamu yoyote? Jina la Mungu naliheshimu. Hivi siku ya Mungu inayoitwa Sabato unaiheshimu kwa akili zako? Tulia, maana utakapoasi moja wapo, humjui Mungu wala huna dini ya Mungu, ila una dini ya jamii ambayo umeacha uzinzi, umeacha wizi, unaheshimu wazazi, wewe sio mlevi, sio watu wanakusifu wanasema, ah, huyu mtu ameokoka. Ameokoka kwa sababu sio ameokoka, ni mstaarabu, ni muungwana. Jamii haifanyii maovu. Mungu awabariki wasikilizaji wangu. Imefika saa ya kutumia akili yako kama alivyosema, mpende Mungu kwa akili yako. Tumia akili yako. Tabia yako inapimwa na zile amri 10. Na siku ya mwisho tutahukumiwa kwa amri 10, na wala si kwa amri za makanisa au kwa amri za serikali. Tutahukumiwa na amri 10. Serikali zimewekwa kulinda jamii, na ndio maana mtu anayemdhuru binadamu anashughulikiwa na serikali, lakini mtu anayemtukana Mungu, serikali hazina habari. Serikali hazina dini. Tunapotafakari maneno haya, rudi, kaa chini, pitia amri 10 za Mungu, uone, je, mojawapo una tatizo nayo? Uulize, kwa nini nina tatizo na hili? Na je, ninaiheshimu kadri inavyosema au ninafuata jamii inavyosemaje? Inasemaje? Mungu aweze kutubariki tunapotafakari maneno haya. Kila mahali ulipo, ndugu yangu, dada yangu, mama yangu, rafiki yangu na mtoto wangu, nenda utafakari upya. Huyu Mungu anakupimaje? Tabia yako inafanana na ya kwake? Tabia ya Mungu ni amri 10. Ukienda tofauti, ni amri ambazo zinakupima kwamba wewe unaabudu kinyume na Mungu, na Mungu aweze kutuandaa kukutana naye, maana si muda mrefu atakuja kutuchukua. Bwana wabariki wasikilizaji wangu kila mahali mlipo. Ninapokwenda kufunga kipindi hiki, ninaomba kwa unyenyekevu. Wewe msikilizaji wangu uliyetulia, unasikiliza redio yako, ninaomba kwa unyenyekevu, kubaliana na neno la Mungu. Halafu tunapokwenda kufunga kwa unyenyekevu tena, Mungu asiyeonekana kwa macho anaonekana kwa imani. Tulia tuweze kufumba macho pamoja tupate kuomba. Mungu wetu, Baba wa mbinguni, usionekana kwa macho ya binadamu, lakini kwa imani tunakuona. Tunaomba utupatie uadilifu kutunza maagizo yako matakatifu, amri zako 10. Tunaomba Roho wako atuwezeshe na kutufafanulia yote ambayo tunahitaji kuyafahamu kwa ajili ya unyenyekevu wa kukutii wewe na kuokolewa kwa damu yako, katika jina lake Yesu, amen. Kwa wasikilizaji wangu wanaohitaji kuwasiliana na mimi, namba zangu za simu ni 07 56 14 19 72, 07 56 14 19 72. Nyingine ya Tigo ni 06 57 88 96 mwisho 70. Mungu awabariki wasikilizaji wangu, nitazidi kutoa namba za simu kwa kadiri Mungu atakavyotujalia tukiendelea na kipindi kingine. Mungu awe pamoja nanyi katika jina la Yesu, amen.
Mlangoni, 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 ndiyo asimama mlangoni.